Maandiko yanasema wakati Musa anawaambia msiogope, hawa Misri unaowaona leo hamtawaona tena. Waisraeli wakabaki wananung'unika, lakini Musa shujaa akawatuliza, akawaambia pamoja na kuwa vita ni vikali, dhoruba ni kali, lakini tutapita. Kuna kitu tunachokibeba, adui ameshaona, ndio maana bahari imesimamishwa. Lakini wakati Musa analia, Bwana akamwambia Musa, unalia nini? Acha kunililia. Wakati nilipotoa go ahead ya kwamba muende kwenye nchi ya baraka, uende kwenye kazi yako, uende kwenye hiyo boma, uende kwenye hiyo mahali ambayo Mungu amepanga. Wakati amepanga uende, akamwambia Musa, bahari iliyosimamishwa ina taarifa, imeshaandikiwa, kuna watu watakuja na miguu yao ni miguu iliyokombolewa kwa damu ya mwana kondoo. Mara tu wakikukanyaga we bahari, toa njia. Wakikukanyaga tu, soma nyayo za miguu yao ya kwamba ni watu wenye mamlaka, pisha njia. Nataka niseme bahari ina taarifa yako, hiyo boma ina taarifa yako, hiyo ndoa ina taarifa yako, hiyo familia ina taarifa kwamba Esther anakuja, na anakuja glory ambaye sio glory wa kawaida. Akikanyaga ardhi, wachawi wote watapata shida, mashemeji watapata shida, wanafiki watapata shida. Na tabiri kinabii, anga uliopo ina taarifa kwamba unakuja, ina taarifa, ina taarifa. Wanafiki wana taarifa, wachawi wana taarifa, mizimu ina taarifa, ina taarifa. Mama baba yetu anazaa kijana, na kile kijana sio kijana wa kawaida. Haijalishi sasa wanampiga vita, wanamfungia milango kona zote, milango ina taarifa, huo kijana azuiliwe. Wana taarifa kaka yako ni mbeba familia. Haijalishi kwa sasa wamemkamatia kwenye pombe, hiyo pombe itamwachia. Baa ina taarifa, makahaba wana taarifa, majangili wana taarifa ya kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Haijalishi mama mko anakuona wewe ni nyanya mbichi au wewe ni kikaragosi kilichokuja, wake wenza, sijui mke wako si mume wako, sawa, lakini nacho habari, nazo habari njema. Wanazo taarifa kabla hujaingia pale, wanazo taarifa kabla hujafungua hicho kibanda, wanazo taarifa. Haijalishi wanakuja kuzunguka usiku na kuloga na kusema itawezekana kitu. Ardhi ina taarifa ya kwamba Sara sio Sara wa kawaida, mbingu imemkusudia awepo kwa majira kama haya katika ili eneo. Hiyo kazi yako ina taarifa, hiyo biashara ina taarifa, hiyo mipango ulionayo ina taarifa, hiyo ofisi unayopanga kwenda kuomba kazi ina taarifa, wake wenza wana taarifa, mashemeji mtu wana taarifa, mizimu ina taarifa ya kwamba Mama Nuru sio Mama Nuru wa kawaida. Hakuolewa kwa bahati mbaya, hakuja tu kama mwanamke, alikuja na agizo la kimbingu. Kuna kitu anabeba ndicho kitakachozalisha baraka. Sema amina kama unabarikiwa Bwana. Tumbo lako ina taarifa ya kwamba sio tumbo la kawaida, watazaliwa masiahidi. Haijalishi kwa sasa wamefuatilia watoto wako ili kumiliki hicho wanachokibeba, hakitazuiliwa Bwana. Ninazo habari njema, hiyo shule ina taarifa ya kwamba mtoto wako atasoma. Hiyo shule ina taarifa. Haijalishi mapepo yamesimama wakasema ibeni akili yake, darasa lina taarifa, malaika watapita huko darasani. Ninatabiri kinabii, sijui kama kuna watu wananielewa, sijui kama kuna watu wanapokea. I wish ungeshangilia, I wish ungepokea, I wish ungesema wanazo taarifa, I wish ungenyosha mikono ulikotoka ukawaambia mnazo taarifa yangu. Woo! Woo! Wametangaza utakuwa mjane, waambie ninazo taarifa. Mna taarifa yangu ya kwamba mme sitamzika, mna taarifa sitazika watoto. Imeandikwa uzao wa uzao waliobarikiwa watafundishwa na Bwana. Na kataa roho ya ujane, ardhi iliyoandikiwa taarifa ubaki mjane, ninakataa. Inazo taarifa ya kwamba wewe kukutana na huo mwanamke, wewe kukutana na huo mwanaume, kuna kitu mnatakiwa kusaidiana ili kusudi la Bwana liweze kutimia.